Iliyopita Mungu amekutendea nini?
Mungu ameniinulia watu wenye hela, wamenipangia frame.
Ndiyo, wamekupangia frame na ulikuwa huna fedha ya kupangisha frame,
Ehe. Nilikuwa na frame lakini ikawa inanishinda.
ndiyo inakushinda.
Ehe. Akajitokeza mama mmoja akaniuliza, mbona Masa umeshika shavu? Nikamwambia mimi frame nairudisha.
Ndiyo, akakwambia hapana.
Akasema hapana. Tuombe kwanza.
Ndiyo, ndiyo.
Tukaomba, tukamaliza. Mimi najua ananipa hela. Akaniambia kesho nitarudi.
Akakwambia kesho, kwa shauku ukaamini ni fedha inatokea sasa hiyo.
Kesho nitarudi.
Kitu gani kimetokea kesho yake?
Sasa yule mama akaja kaniletea kodi ya miezi 3.
Ndiyo, kodi ya miezi mitatu.
Kaniletea na rasta.
Ndiyo,
Yaani nashukuru nimeinuliwa na mtaji.
umepata mtaji baada ya maombi ya wiki iliyopita, Jumapili ya juzi. Pigia Yesu makofi mazuri. Haya makofi hayatoshi kwa habari ya Yesu. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa majibu mazuri. Wewe uliyeko kule uliyetendewa, usirudi na ushuhuda na kuambia haya, mama ametendewa Jumapili tu, wewe unasubiri nini nyumbani? Na yule aliyelala nyumbani anasubiri nini kwa matokeo haya? Sio nabii ameponya, sio mchungaji mimi nimeponya. Hapana, ni Yesu wa Nazareti kaponya. Kamtendea mama huyu. Mama huyu hakuwa na chochote, lakini sasa anambariki Mungu kwamba Bwana wa mbinguni anamtendea. Nani anastahili hizo sifa kama sio Yesu wa mbinguni? Piga Yesu kelele za shangwe tena. Yesu wa baraka. Yesu, mama unajua kucheza? Unajua kucheza? Yeah, yeah, yeah. Si yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Yesu wa baraka. Amen. Mama, Mungu amekutendea kitu kikubwa.
Kubwa sana.
Na Mungu hatakuacha.
Hata siwezi kuacha, maana hata nikikaa utasikia Masa unakula nini?
Ndio.
Mimi naambia mimi ninachokula napenda kula chips kuku.
Anasema napenda kula chips. Yesu kelele za shangwe. Na wewe unapenda nini?